Walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Sema amina.
Amen.
Alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Hebu rudia nyuma yangu, sema alikutana na watu 10 wenye ukoma
There met him 10 men who were lepers, who stood afar off.
wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Wote kwa pamoja wakapaza nini?
Together they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Sema imekuokoa.
Imekuokoa.
Kuna mambo matano hapa nataka uyaone haraka.
There are 5 things I want you to see quickly.
Jambo la kwanza, hao wenye ukoma 10 ni watu ambao walikuwa wametengwa
The first, these 10 lepers were people who were excommunicated.
kwenye jamii.
They were excommunicated from the community.
Kuna tofauti ya ukoma na magonjwa.
There is a difference from leprosy and these sicknesses.
Nimefundisha somo kwenye YouTube linaitwa kutengwa na roho ya ukoma. Yesu hata alipokuwa anawatuma mitume, unakumbuka aliwaambia, poozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma. Yaani alitofautisha wagonjwa na wenye ukoma. Ukoma si ugonjwa kwa mujibu wa Biblia.
So leprosy is not sickness, biblically speaking.
Anasema poozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma.
He said that heal the sick, raise the dead, and he say cleanse the lepers.
Anaonyesha tofauti kati ya kupoza wagonjwa na kutakasa wenye ukoma.
He shows the difference between healing the sick and cleansing the leper.
So kwa mara ya kwanza Yesu anakutana na watu ambao wamekataliwa kwenye jamii,
For the first time, Jesus met people who were denied from the community.
wametengwa kwenye jamii, hawafai katikati ya jamii.
They are separated from the community. They are misfit.
Sijui kama walijipanga
I don't know if they planned or they were staged.
ama walipangwa, lakini maandiko yanasema wakapaza sauti wote kwa pamoja
But the Bible says together they shouted
kwa ajili ya kumsihi Yesu awarehemu
to beg Jesus to have mercy on them.
ama Yesu awasaidie.
So Jesus to help them.
Lakini kuna kitu nitakuonyesha hapa.
I'll show you something here.
Ni rahisi sana watu kupaza sauti zao kutaka msaada kwa Mungu,
It's very simple for people to raise their voice seeking help from God.
lakini sio rahisi watu hao hao kupaza sauti zao kumshukuru Mungu baada ya Mungu kujibu.
But it's not simple for the same people to raise their voice, thank God after God has performed.
Na wakati mwingine wamshukuru namna ile ile waliokuwa wanapaza sauti wakihitaji msaada kwake.
So sometimes they think they thank God in the same way.
Maandiko yanasema wakapaza sauti zao.
The Bible says they shouted with a great voice.
Biblia haituonyeshi kama walijifunza
The Bible don't show us if they learned or they were taught.
ama walifundishwa. Jaribu kufikiria ni mara ngapi watu wanamuomba Mungu mambo.
Think about this. How many times people ask things for God?
Hasumu umefunga siku 40 ili Mungu akujibu jambo fulani, na Mungu tayari anakuja kujibu.
Imagine you fast 40 days so as God to answer you certain things. And God already comes to answer your prayer.
Jaribu kupima level, jaribu kupima kiwango cha shukrani
But imagine your level of thanksgiving and the prayers you had before.
na yale maombi uliyoomba. Utajikuta wakati mwingine unashukuru kawaida tu,
Sometimes we find ourselves giving thanks ordinarily.
Bwana asante, nimepata kazi.
God, thank you. I've got a job.
Lakini hiyo kazi ulifunga wakati mwingine mwaka mzima, Mungu nipe hichi.
But sometimes you fasted for a whole year. God, give me this.
Una sauti kubwa unapopaza kuomba ama kuhitaji,
You have a loud voice when you need something from God.
lakini unaikosa hiyo sauti unapotendewa, na Mungu anakungojea uende na sauti ile ile.
But you don't have,
Oh my God.
but you don't have the same voice when God does you.
Alichoshinda huyu mwingine, maandiko anasema alipofika kwa Yesu akaenda kwa sauti kuu, sauti ile ile ambayo waliita kwa pamoja, sauti hiyo hiyo naye anakuja nayo kwa Yesu.
So this one,
Tofauti ya mkoma mmoja na wakoma wote wanatofautiana hapa.
the difference of one leper and non-lepers is this.
Kwa pamoja tulipaza sauti za kuhitaji msaada, lakini ninyi mlipotendewa, oh my God, hamkuona sababu ya kuja kwa sauti ile ile
Together we rose our voice to ask for help. But when God did to you, you saw no reason to come with the same voice to come to give thanks.
kuja kushukuru. Tunaona huyu mmoja asema alirudi huku Mungu kwa sauti kuu.
We see this one say, He came back glorifying God with a great voice.
Mungu anataka sauti ile ile uliyoomba,
God wants the same voice used on earth.
sauti ile ile ushukuru kwayo.
The same voice to give thanks to God.
Na hayo ndiyo maisha ya imani.
And this is the life of faith. That's the life of faith.
Watu wengi ni wepesi kupaza sauti wakati wa shida na uhitaji wao,
Many people are quick to raise their voice when they have their problems, when they are in need.
wakati wanahitaji, lakini si rahisi kupaza sauti
But they are not quick to rise to shout
ile ile waliokuwa nayo mwanzo baada ya majibu.
the same voice they had before after they have received the answers.
Na hichi ndicho alichokishinda huyu mkoma mmoja.
And this is what this one leper did.
Maandiko yanasema alipoona
The Bible says when he saw, he was cleansed.
ametakasika, akarudi kwa sauti kuu, sawasawa na sauti ile ile waliokuwa nayo wakihitaji msaada, naye akarudi kwa sauti ile ile.
He came back with a loud voice, the same voice they had before when they needed help. He came back with the same loud voice.
Kama tumewahi kuomba Mungu atuponye, kwa sauti ile ile uliokuwa unahitaji uponyaji.
If we pray to God to heal us, with the same loud voice we wanted healing.
Tumetaka Mungu alete uamsho kwenye taifa, mambo ayatende makubwa.
Let God to give revival for the nation. Let God do mighty work.
Mungu anaangalia si tu shukrani, si tu shukrani, anaangalia kiwango cha sauti ile ile ulionayo.
God looking not just thanksgiving, not only thanksgiving. Even is looking at the same level of voice you had before.
Na utagundua sio rahisi,
And then you know it's not simple.
maana mara nyingi tukipewa tunaona ilikuwa haki yetu,
Because when we're given most times, we think that was all right.
tunakumbuka bidii zetu.
We remember our hard work.
Hawa wakoma wengine 9 walipotakasika wakawaza wake zao, nimekaa muda gani sijakutana na mke wangu?
These other lepers, 9, when they were cleansed, they think about their wives. They remember how long I missed my wife.
Mke wangu yuko wapi jamaa?
They want their wives.
Nimetakasika, nimetakasika.
Let me go. I'm now cleansed. I am now cleansed.
Ona mwingine akakumbuka, hey, mama yangu nimekaa naye muda mrefu sijaonana naye, tumetengwa nje ya kambi.
I'm cleansed. Someone remember, I've not seen my mother for a long time.
Akakimbia, mama nimetakasika, nimetakasika.
He ran to the mother. Mommy, I am cleansed. I am cleansed.
Ndio maana Mungu amekubariki, amekuinua, amekufikisha ulipofika.
That's why God blesses you. God has lifted you up. I taken where you are.
Je, ulikumbuka kurudi kwake kwanza kabla ya kupelekea habari hao uliowapelekea habari?
Did you remember to go back to him first? Before informing the people informed.
Si tu kurudi kushukuru, kurudi kushukuru na gia ile ile tuliyoomba nayo.
Not only coming back to give thanks, to come back to give thanks with the same gear you prayed for.
Sio kama watu wanaelewa kabisa. Si kwamba narudi kushukuru, narudi kwa hali ile ile na gia ile ile tuliyoomba nayo.
Not only to come give thanks. I come back give thanks with the same gear we prayed for.
Kama tulipaza sauti tukiwa tunaumwa, tutapaza sauti tukiwa wazima.
If we shouted out when we were sick, we rise up when we are healed.
Sema amina. Kama tulipaza sauti tukiwa chini, tutapaza sauti tukiwa juu ya vinara.
If we shouted when we were down, we will shout when we are up the people.
Kama tulipaza sauti tukiwa maskini, tutapaza sauti tukiwa matajiri.
If we voice when we are poor, we will shout when we are rich.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Masaka ya Bakai. Sauti ile ile.
The same level of shouting.
Bwana aliniambia wako watu wengi ni wepesi kupaza sauti
He said there are many people, they are quick to shout when they are in need.
wakati wa uhitaji. Alafu unajua
But you know,
mara nyingi tunaenda kwa uhitaji kwa pamoja kama hivi, lakini Mungu akija kujibu anajibu mmoja mmoja.
always we go with the needs as a group. But when God answers, he answers it one by one, one by one.
Oh my God, hawajanisikia kitu nasema wapi?
Do you hear this? Group like this.
Kila mtu hapo ukimuuliza shida yake anajua.
Every year we ask their problems, they know.
Matamko ya madhabahuni yanaachiwa.
They know the pronouncement of the altar.
Lakini Mungu akija kujibu huwa anajibu mmoja mmoja.
But when God comes to answer, God answers one after one.
Sasa hapo ndipo anaangalia ni nani?
This was looking. Who?
Nani?
Who?
Nani anayerudi kushukuru?
Who comes back to give thanks?
Mwambie jirani yako hivi, unajua majibu ya Mungu yanakujaga kwako, sio kwa ujumla.
Tell your neighbor, do you know answers of God come to you?
Muulize, mimi sijui, yamkini hapo tayari zile hela ulizoomba umeshapata.
I don't know, peradventure, the money you asked for, you have received.
Hawanielewi hawa watu. Wewe usikae na huyo ndugu yako akafikiri ni maskini. Kuna mtu hapo ambaye Mungu ameshamjibu ile pesa alikuwa anataka ameshapata.
There is someone next to you there, God has answered the money to receive.
Lakini anakaa anaangalia kana kwamba yeye akisikia mapito anasema mapito wanapita wengine.
But it's looking like when they hear a situation, they say, no, others are facing situations.
Mimi huko Bwana alishanivuta, amenivusha siku nyingi.
But God has taken me away from there.
Lakini anasahau mliomba pamoja.
But they forget to pray together.
Lakini majibu yanakuja private, sirini.
But answers come privately.
Hao majamaa waliponywa, kila mmoja akaona uponyaji wake.
These people were healed. Each One saw his own healing.
Waliomba kwa pamoja, kila mmoja akapata uponyaji wake, lakini aliona sababu ya kurudi na kushukuru ni mmoja.
They prayed together. Everyone received healing. But the one who saw the reason to come back is only one.
How faithful you are
Ni mwaminifu kiasi gani
when God answer you in private
wakati Mungu anakujibu wewe peke yako,
and you can shout in public
na unaweza ukapiga kelele katika hadhira kwamba asante Yesu kwa baraka hii.
that thank you Jesus for this blessing. Asante kwa hizi baraka.
Thank you Jesus for this blessing.
Asante kwa hicho ulichokiachia.
Thank you for what you have released to me.
Mwangalie ndugu uliyekaa naye hapo.
Look at the person next to you.
Usimuone mwenye matatizo.
Don't consider him with the problems.
Mwenzako yamkini alishajibiwa jambo fulani.
Peradventure, the prayers have been answered already.
Hapa alipo anatafuta kingine.
Where they are, just waiting for something else.
Yaani ana mpango wake, anatafuta kingine.
There is looking for something else.
Na yuko serious kabisa, I need something else.
Very serious, needs another thing, not the first one.
Kwa hiyo utajua tofauti ya wakoma 9
So you know the difference between the 9 lepers and one leper.
na mkoma mmoja, si kurudi tu.
Not just coming back.
Wenye ukoma tulikuwa wengi, na dano lako halikufanya makosa, wengine sijui, ila mimi Bwana nimerudi kuku. Sasa utagundua leo sio tu kurudi, alirudi kwa staili ile ile.
Not only coming back, but he came with the same style.
Kwa hiyo nyewe mtajua mtakavyo amendi wimbo.
So you know how you're going to amend your song.
Lakini issue sio kurudi.
The issue is not coming back.
Maandiko anasema alirudi kwa staili ile ile,
The Bible, he came back with the same style of shouting out aloud.
akipaza sauti akisema.
He said,
Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
he came back glorifying God with a loud voice.
Na tunaona walipofika kwa Yesu walipaza sauti.
And we see, when he came to Jesus, they shouted.
The same voice.
Sauti ile ile.
When you pray, God is expecting you to release the same voice
Unapoomba, Mungu anaitegemea kwamba utoe sauti ile ile
when you are giving thanks to him.
unapokuja kumshukuru.
Lakini namba tatu, majamaa walitambua ukubwa wa Mungu
But the third point, this one knew the greatness of God.
walioyasikia kabla ya kutendewa kwao.
What they heard before God did something in their lives.
Unamsikia wanataja kabisa, Bwana mkubwa
You see, they say, Master,
uturehemu.
have mercy on us.
Uwe na hakika kuna taarifa walipewa kabla ya kukutana na Yesu.
Be sure they had information about Jesus before.
Haleluya. Walisikia taarifa za Yesu, Bwana mkubwa uturehemu.
They heard about Jesus before. They say, Master, have mercy.
Maana yake wa majamaa wanapata taarifa, kuna wenye vipofu wameona huyu jamaa msicheze naye.
That means these people knew some blind were seen.
Watu wengine hapa habari za ukubwa wa Mungu mmezisikia,
Some people here, you have heard about the greatness of God.
mnazijua, mnazifahamu.
You know about the greatness of God.
Hao majamaa walipewa habari za Yesu,
These people knew about Jesus.
wakaambiwa Yesu ni mkubwa kiasi gani.
They were told how great Jesus was.
Wakaambiwa ukikutana naye huwezi kubaki kawaida.
They were told when you meet Jesus, you can't remain the same.
Nimekutana na mama mmoja hapo ofisini dakika chache zilizopita.
I met one woman in the office a few minutes back.
Anatokea wapi? Mbulu au wapi?
She's coming from Mbulu. Oh, she's coming all the way from Mbulu.
Anatokea Mbulu. Anasema mtoto wangu alikuja hapa akapona.
Says, my child came here and got healed.
Na mimi nimetoka Mbulu.
I've come all the way from Mbulu.
Na mimi niko hapa.
I'm here.
Kama huyu alipona, na mimi nataka nipone.
If this one was healed, I want to be healed.
Sijui utaniombeje, lakini mtoto wangu alipona.
I don't know how you're going to pray for me, but what I know, my child was healed.
Hili jicho alioni, miguu haifanyi kazi, lakini na mimi nimetoka Mbulu.
This eye can see, and my legs, they don't work. But I'm come all the way from Mbulu.
Naamini niliyoyasikia na mimi nitayapokea.
And what I heard, I believe. And so I received what I heard.
Yamkini hao vipofu nao walipewa Yesu habari.
So peradventure, these people had the same stories.
Yesu kuu kiasi gani kwenye maisha yao, nao wakatoka hivi hawa wenye ukoma wakiwa na mentality ile ile, huyu jamaa tumuendee kama mkubwa.
That how great was Jesus in their lives. So they came, these lepers, they had the same perspective. Let's go to him like a master.
Na ndio maana Bwana mkubwa, habari zako tumezisikia, unavyoponya tumesikia, unavyoinua tumesikia, unavyobariki tumesikia, unabadilisha historia za watu tumesikia.
They say, Master, we have heard about you. We know how you heal, how you lift you now. Amen. Amen.
So ukubwa wa Yesu walikuwa na taarifa yake, lakini hawakujua ukubwa ule ukijidhihirisha kwao wafanyeje.
So the greatness of Jesus, they knew about it, but they did not know when that greatness is released, when that greatness is manifested in their life, what to do next.
Na hicho ndio watu wengi kinachowasumbua.
That's what many people don't know.
Ukubwa wa Yesu mmeusikia, lakini ule ukubwa ukifunuliwa kwenu mfanyeje?
You have heard about the greatness of Jesus, but when that is revealed in your life, what would you do next?
Kwa sababu Yesu wa historia bado hajaathiri kitu kwako.
Because Jesus of history has not yet impacted you.
Sasa akiathiri kwako ufanyeje?
So when Jesus impacts in your life, what do you do?
Walisikia habari
They heard about Jesus, the greatness of Jesus, and the mighty works,
ukubwa wa Yesu na matendo makubwa, lakini hawakujua inawezekana na kwao ikafanyeje, ikatokea.
but did not know that could happen in their lives.
Na wakishauona huu ukuu wafanye nini kwenye kile Yesu alichowafanyia?
And when they see the greatness of Jesus, what should they do about what Jesus did?
Tunaona 9, ule ukuu ulipojidhihirisha kwao,
We see 9. When that greatness is manifested in their lives, they saw Jesus was no longer economical, no longer meaningful.
wakamwona Yesu hana maana tena, wakaendelea na kazi zao.
They continued their lives.
Mmoja akasema hapana, hii ni jambo kubwa sana, hii sio hali ya kawaida.
One said, no, this great work is not usual.
Ile ile sauti niliyokuwa nasema naombaomba, hiyo hiyo sauti nitamfuata.
The same voice I used, I will follow him.
Alipofika kwa Yesu, Yesu akajiuliza wale kenda wako wapi?
When it came to Jesus, you healed, where are the 9?
Kwa mara ya kwanza tunamuona Yesu akifuatilia muujiza alioutenda.
For the first time, we see Jesus following up a miracle he performed.
Alafu anamwambia huyu kijana, angalia,
He's telling this young man, behold, you have done well.
umefanya vizuri, imani yako imekuokoa.
Your faith has made you well.
Wale waliondoka na uponyaji bila wokovu,
Those guys were cleansed without salvation.
lakini huyu aliondoka na uponyaji na wokovu juu.
But this one left with healing and salvation.
Ngoja nikwambie siri.
Let me tell you a secret.
Shukrani inafungua ongezeko.
Thanksgiving opens multiplication, increase.
Unamaanisha nini, evangelist?
What you mean, evangelist?
Namalizia kwa kusema hivi.
I finish by saying,
Yesu alipotaka kuongeza mikate na samaki, hakuomba, hakusema Baba ongeza.
when Jesus wanted to increase bread and fish, did not pray. Did not say, Father, increase.
Maandiko yanasema aliinua akashukuru.
Said, he lifted and said, thank you.
My Jesus. Aliposhukuru, samaki wakaongezeka, mikate ikaongezeka.
When he said thank you, the fish were increased. The bread were increased.
Kiwango chako cha kushukuru kitadhihirisha kiwango cha ongezeko
Your level of giving thanks determines the level of increase that you shall walk with.
utakachotembea nacho. Kwa hiyo kama wewe sio mtu wa shukrani, usitegemee ongezeko.
So if you don't give thanks, don't expect increase.
Kuna watu mnaomba maongezeko kwenye kazi zenu.
Pride. Some of you pray for increase in your work.
Unajua shida ni nini?
Do you know what the problem is?
Shida sio kuomba ongezeko, shida ni kushukuru.
The problem is to pray for increase. The problem is giving thanks.
Saa zingine umeuza dukani kwako
Sometimes you have sold in your shop 100,000 shillings per day.
100,000 kwa siku, inakusababisha kabisa kuwa discouraged.
It causes you kukatisha tamaa.
Lakini nakuona namna unachukua kile kibobo cha kuuzia,
But I see how you take that, locker.
kile kibobo kile wengine wanaweka sijui kwenye nini, unachukua unaweka chini, halafu katikati ya duka lako unaanza kulia machozi ukimwambia Mungu asante, asante.
Yeah. I see how you take that locker and you put that down, and you amidst in your shop, you start crying, telling God, thank you, thank you.
Sasa utanungunika hadi lini?
How far will you continue to complain then?
Shukrani inafungua ongezeko.
Giving thanks, it opens the gate for increase.
Kwa hiyo kuna watu wengi maongezeko yenu hayaonekani
So many of your increases are not realized, and you never see them unless you know how to give thanks.
wala hamtayaona, ni mpaka mmejua kushukuru. Akainua mikate mitano na samaki wawili,
So he lifted the 5 loaves of bread and 2 fish,
akashukuru.
and he said, God, thank you.
Na maandiko yanasema samaki wakaongezeka, mikate ikaongezeka.
The Bible says the fish increased, bread increased.
Jifunze kumshukuru Mungu.
Learn to give thanks to God.